Tumia benki ya ushirika kwa kununua hisa. Hayo yamesemwa na mbunge wa viti maalumu Munde Ntambwe alipokuwa akichangia mjadala wa bajeti ya Wizara ya Kilimo na kusema kuwa serikali iendelee kuisaidia benki ya ushirika ili iweze kuwa na tija kwa wakulima hao.
Mheshimiwa Naibu Spika, benki hii ya ushirika ni muombe Mheshimiwa Waziri iwe kimbilio la wakulima. Mheshimiwa Naibu Spika, wakulima hawajawahi kuwa na kiinua mgongo. Niombe Wizara ya Kilimo itoe elimu kwa wakulima, wanunue hisa nyingi kwenye benki yao ya ushirika, hatimaye waje wapate gawio, iwe kiinua mgongo cha mkulima. Pale atakapozeeka atashindwa kulima, lakini awe na gawio lake linatoka kwenye benki ya ushirika. Kwa hiyo tuiombe benki hii ya ushirika iwe ndiyo kimbilio la wakulima na iwe ndiyo wanaweza kupata kiinua mgongo pale chao wakizeeka. Taasisi zote serikali, sisi wabunge tunapata kiinua mgongo, wakulima huwa hawapati kiinua mgongo. Benki hii ya ushirika ije ifanye jambo hilo kwa wakulima wetu.
Aidha, ameshauri Wizara ya Kilimo itoe elimu kwa wakulima wote waweze kununua hisa nyingi ambazo zitakuwa gawio la kiinua mgongo kwa wakulima pale ambapo atakuwa hawezi kulima tena.
Mheshimiwa Naibu Spika, benki hii ya ushirika ni muombe Mheshimiwa Waziri iwe kimbilio la wakulima. Mheshimiwa Naibu Spika, wakulima hawajawahi kuwa na kiinua mgongo. Niombe Wizara ya Kilimo itoe elimu kwa wakulima, wanunue hisa nyingi kwenye benki yao ya ushirika, hatimaye waje wapate gawio, iwe kiinua mgongo cha mkulima. Pale atakapozeeka atashindwa kulima, lakini awe na gawio lake linatoka kwenye benki ya ushirika. Kwa hiyo tuiombe benki hii ya ushirika iwe ndiyo kimbilio la wakulima na iwe ndiyo wanaweza kupata kiinua mgongo pale chao wakizeeka. Taasisi zote serikali, sisi wabunge tunapata kiinua mgongo, wakulima huwa hawapati kiinua mgongo. Benki hii ya ushirika ije ifanye jambo hilo kwa wakulima wetu na wakulima wa nchi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, niipongeze sana NFRA. Safari wakulima walilima sana, hasa mazao ya mahindi, lakini NFRA ilinunua mazao yote kwa bei nzuri na kuhakikisha wakulima wetu wanaendelea kunufaika. Hili ni jambo kubwa sana. Tunampongeza sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan, na tunasema kwa umoja wetu, Samia Suluhu Hassan anastahili kupita bila kupingwa hata.
Shangwe Seluke, Bundala TV.